DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. Vita vya Israel na Hamas vyaendelea Gaza wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani ukianza. Mkutano wa dharura waandaliwa leo nchini Jamaica kujadili mzozo wa magenge ya Haiti. Na wasosialisti waondolewa madarakani Ureno katika uchaguzi wa bunge. Habari kamili. Gaza. Mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza leo kwa waumini wa Kiislamu duniani huku kukiwa hakuna dalili ya makubaliano ya usitishaji mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Mataifa ya Mashariki ya Kati yametangaza kuanza kwa mwezi huo mtukufu wa Ramadhani, huku Mfalme Salman wa Saudi Arabia akitumia fursa hiyo kutoa wito wa kusitishwa kwa uhalifu wa kutisha katika ukanda wa Gaza uliokumbwa na vita. Mapigano yameendelea kuripotiwa baina ya vikosi vya Israel na wanamgambo wa Hamas na kusababisha mzozo mbaya zaidi wa kibinadamu katika ardhi hiyo ya Wapalestina iliyozingirwa. Meli ya misaada ya Uhispania inajiandaa kupeleka misaada kutokea Cyprus hadi pwani ya ukanda wa Gaza ambako Umoja wa Mataifa umeonya mara kwa mara juu ya kitisho cha njaa. Nazo ndege za Jordan, Marekani, Ufaransa, Ubelgiji na Misri zilidondosha msaada kaskazini mwa Gaza hapo jana. Copenhagen. Biashara ya silaha barani Ulaya imeongezeka maradufu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kutokana na kwa kiasi kikubwa na vita nchini Ukraine. Ripoti ya taasisi ya kimataifa ya utafiti wa migogoro SIPRI imebaini kuwa ununuzi wa silaha wa mataifa ya Ulaya uliongezeka kwa asilimia 94 kati ya mwaka wa 2019 na 2023 ikilinganishwa na kipindi cha mwaka wa 2014 hadi 2018. Takwimu hizo za SIPRI zinahusiana na kiasi cha silaha zilizonunuliwa na siyo thamani yake. Mnunuzi mkubwa wa silaha barani Ulaya alikuwa ni Ukraine akiwa na asilimia 23 ya jumla ya uagizaji wa silaha katika kanda hiyo. Nchi hiyo imekuwa ikipambana na uvamizi kamili wa jeshi la Urusi kwa miaka miwili. Port-au-Prince. Wanadiplomasia kutoka mataifa muhimu wanakutana leo nchini Jamaica kujadili hali inayoendelea kuwa mbaya nchini Haiti. Hayo ni wakati machafuko ya magenge ya uhalifu yakisambaa katika mji mkuu wa taifa hilo maskini kabisa la kisiwa cha Caribbean na kuwalazimu wanadiplomasia wa kigeni kukimbia mwishoni mwa wiki. Muungano wa mataifa ya Caribbean CARICOM umewaalika mabalozi kutoka Marekani, Ufaransa, Canada na Umoja wa Mataifa kwa mkutano mjini Kingston kujadili machafuko hayo na njia za kutoa msaada kwa Haiti. Mohamed Irfan Ali ni mwenyekiti wa CARICOM.
The heads of government of the Caribbean community remain engaged in deep discussions with the various stakeholders in Haiti and Prime Minister Henry.
Wakuu wa serikali za Jumuiya ya Caribbean bado wanashiriki katika majadiliano ya kina na wadau mbalimbali nchini Haiti na Waziri Mkuu Ariel Henry.
Stakeholders in Haiti and Prime Minister Henry.
Wakati tunaendelea kupiga hatua kubwa, wadau bado hawajafikia kiwango kinachohitajika.
Whilst we are making considerable progress, the stakeholders are not yet where they need to be.
Marekani jana iliwaondoa kwa kutumia ndege wafanyakazi wa majukumu yasiyo ya lazima wa ubalozi wake mjini Port-au-Prince. Aidha, jeshi la Marekani lilifanya operesheni ya kuimarisha ulinzi wa ubalozi wake ili kuwezesha shughuli za ubalozi huo kuendelea. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Madrid. Watawala wa kisoshalisti nchini Ureno wameondolewa madarakani baada ya miaka 8, nacho chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha Chega kimeshuhudia uungwaji mkono ukiongezeka katika mchuano mkali wa uchaguzi wa bunge uliofanyika jana. Chama cha siasa za wastani za mrengo wa kulia Democratic Alliance kilipata asilimia 29 ya kura na kukipiku kwa kura chache chama cha kisoshalisti cha siasa za wastani za mrengo wa kushoto kilichopata asilimia 28.7. Chama cha Chega ambacho kwa kina miaka 5 tangu kilipoasisiwa kikiongozwa na mchambuzi wa kandanda kwenye televisheni Andre Ventura kimeimarika kutoka asilimia 7 ya kura katika mwaka wa 2022 hadi karibu asilimia 18 katika uchaguzi wa jana. Chega itaongeza uwepo wake katika bunge lenye viti 230 mjini Lisbon kutoka 12 hadi 46. Democratic Alliance itakuwa na viti 79 wakati wa Socialist wakiwa na 77. Luis Montenegro, kiongozi wa chama cha Democratic Alliance, alitangaza ushindi wakati mpinzani wake wa kisoshalisti Pedro Nuno Santos akikiri kushindwa na kutangaza kuwa tahamia upinzani. Benghazi.
Viongozi watatu wakuu nchini Libya wamekubaliana juu ya umuhimu wa kuunda serikali mpya ya umoja ambayo itaratibu uchaguzi uliocheleweshwa kwa muda mrefu. Viongozi hao ni rais wa baraza la rais Mohamed Menfi, mkuu wa baraza kuu Mohamed Takala, ambao wote wako mjini Tripoli, pamoja na spika wa bunge la wawakilishi Agila Saleh. Katika taarifa ya pamoja, viongozi wote watatu wametoa wito kwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Libya na jumuiya ya kimataifa kuunga mkono mapendekezo yao. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.